Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mpenzi wako anapoanza kufanya haya mambo manne, jua ana huzuni na msongo wa mawazo. Kitu cha kwanza kabisa unashangaa anaanza kujiweka mbali, yani mawasiliano yanakuwa duni. Ukiona hivi jua kwamba mpenzi wangu huenda ana msongo wa mawazo, ana huzuni, kuna jambo limetokea kwenye maisha ambalo limeleta utofauti au umeleta sintofahamu. Sibeta anza kulichunguza kujua ni nini chanzo cha huzuni wake ili mrejee kama zamani. Lakini pili, unashangaa anaanza kutumia baadhi ya vileo, pombe, sigara, bangi, yani ina increase ile alcohol intake. Ukiona ni mpenzi wako ameanza kubadilika, kuanza kutumia vitu ambavyo ni hatari, jua kumbe kuna namna fulani ana huzuni. Sibeta amuulize, kanayezungumza naye ili asije akawa ni addicted wa vitu ambavyo vitakuja kugharimu maisha yake. Lakini cha tatu, unashangaa hali yake au mood wake unakuwa unabadilika badilika kila wakati. Unashangaa kuna wakati unakuta analia, kuna wakati ana huzuni sana, kuna wakati ana hasira sana. Sasa ukiona haya mambo yanabadilika kwa mpenzi wako, jua ana huzuni na kuna mambo anayapitia kwenye maisha ambayo hayampi furaha. Sibeta kanaye, zungumza naye, muulize vizuri au aseek ile professional advice ili aweze kukaa sawa na muendelee kuwa na furaha kwenye mahusiano. Lakini cha nne, unashangaa hali ya kuanza muda mwingine kusinzia inabadilika. Muda mwingine unakuta anasinzia sana au muda mwingine anakosa usingizi. Ukiona ni mpenzi wako ambaye yani ghafla amebadilika, kwamba kama alikuwa ni mtu ambaye anasinzia sana, sasa hivi siku hizi hasinzii sana, au kama alikuwa ni mtu ambaye hasinzii sana lakini sasa hivi anasinzia sana, jua kuna mabadiliko fulani kwenye maisha yake, ana huzuni fulani anapitia, au msongo fulani wa mawazo umemteka na anaumia. It's better ongea naye, zungumza naye ili uweze kumsaidia ili maisha yenu ya mahusiano yazidi kuwa mazuri sana. Naitwa Coach Johaness John. Napenda sana muwe na mahusiano ambayo hayana huzuni bali yana furaha, amani na upendo. Asante sana and see you on the next lesson.